Kiufundi nini tumekishuhudia? Mapunda,
Ndio.
uko vizuri?
Ya, mi niko vizuri, namshukuru Mungu, dabi imepita salama, Mungu ni mwema.
Ndio,
Viungu vya Kwaresma vinazidi kuvunjika, tunazidi kusonga, mambo ni mazuri kweli kweli.
ndio. Idadi inasoma ngapi huko?
Mimi huwa sihesabu, huwa sihesabu.
Wewe uwe uhesabu, wewe unapeta tu
Mimi napeta, natembea tu unajua.
mbele kwa mbele. Sawa. Sasa tumeshuhudia Kariakoo Derby na vile ambavyo imekuwa,
Ndio.
pengine nini ambacho unaweza ukakielezea kwa yale ambayo tunayaona mashabiki wanayaimba hivi sasa? Mashabiki wa Young Africans wao wanadai kwamba goli la Selemani halikuwa goli, ilikuwa ni offside ya wazi, na wanadai kwamba kama ni hivyo basi hata sisi mbona Dube mlinyonga pale, waamuzi walinyonga. Kwa kama nyie mlinyongwa na sisi tulinyongwa vile vile, hatujamtuma mtu sisi. Unawezaje ukazungumzia matukio yote mawili haya?
Of course nikijaribu kuangalia toka jana nilipokuwa nimeona mchezo ulipomalizika, nilifuatilia kwa kina kabisa matukio yote mawili, lakini hasa tukio ambalo mpira uliweza kugusa nyavu wa Suleiman Mwalimu nilifuatilia kwa kina kabisa, na pia nikachukua kabisa makalablasha yangu nikaanza kupitia sheria kwa ujumla kuanzia sheria ya 10 hadi sheria ya 11 ya FIFA kuhusiana na offside na zile kanuni ambazo zimeboreshwa kuhusiana na mpira wa kuotea, nini ambacho kinaweza kikajiri katika tukio lile. Nimejiridhisha kabisa kwamba Suleiman Mwalimu wakati mpira unapigwa alikuwa katika eneo la onside. Kwanza kabla mpira hujapiga alikuwa offside, lakini wakati mpira unanyanyuka mguuni ulikuwa Suleiman Mwalimu alikuwa katika eneo la onside, kwa maana kwamba offside ilikuwa imevunjwa na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa amesimama katika mstari ambao upo katika mnyoofu. Ukinyosha mstari pale unakuta kwamba Suleiman Mwalimu alikuwa yupo katika eneo ambalo ni salama kabisa. Alipiga kichwa, alibounding, akaenda kumalizia. Na kwa mujibu wa sheria ya offside, ukiwa umepiga mpira kama alivyopiga Suleiman Mwalimu, kama ingetokea Ino Luemba au Gwae au Chama ametokea katika eneo ambalo alikuwa katika eneo la kuotea akaenda kumalizia rebounding ambao mpira uliguswa na Djigui Diarra, angeugusa yeye ambaye alikuwa offside, basi ile ingekuwa ni offside na lisingeweza kuwa bao moja kwa moja.
Pale unakuta kwamba
Lakini alipiga Suleiman Mwalimu, baada ya kupiga akaenda moja kwa moja naye akaenda kumalizia mpira ambao aliuanzisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa staili hiyo maana yake kwamba imekwenda imeua kabisa ile offside ambayo watu walikuwa wanafikiria kwamba ni offside. Haikuwa offside kwa sababu aliyepiga mpira mwanzoni hakuwa katika eneo la kuotea, na yeye mwenyewe akaenda kuumalizia mpira ambao alikuwa ameupiga ambaye ni nani? Ni Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo sheria 11 ya mpira wa miguu inayozungumzia offside inamlinda kabisa Suleiman Mwalimu kuonekana kwamba yupo katika eneo ambalo ni safe side. Kwa hiyo kwangu mimi nilijidhihirisha vizuri kabisa kwamba alikuwa onside, lakini mwamuzi hakuweza kutenda haki. Lakini hilo Mwinchui kwangu mimi hana lawama kwa sababu kwa mujibu wa picha ukiziangalia Mwinchui alikuwa yuko concentrated na mpira unapotoka, nafikiri ilikuwa kwa Luemba kwenda katika eneo la mpiga kichwa. Kwa hiyo wakati anainua kichwa, maanake alifuata mpira kuelekea unapoelekea moja kwa moja kwenda kutoa katika kichwa cha Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mwamuzi wa katikati, lakini ukimwangalia line 1 alikuwa amekaa katika eneo sawia kabisa na aliweza kuamua yale ambayo ameweza kuyaamua. Lakini pia kwa line 1 pia, kwa sababu tukio ni tukio la mara moja na yale ni macho ya kibinadamu. Kwa ukiangalia kwa engo ambayo alikuwa amekaa yeye, kwa sababu wa kwanza kuiona pale ni jezi nyekundu, alafu jezi ya kijani imefichwa na jezi nyekundu. Kwa hiyo inawezekana kwa tukio lile kuwa haraka kiasi kile, inawezekana kabisa akawa ameona kwamba Suleiman Mwalimu alikuwa ameotea. Kwa hiyo pale sasa ndo nakuja kwenye faida ya VAR ambayo kama ingekuwa VAR ingeweza kuamua tofauti ya vile ambavyo imeweza kuamuliwa, lakini ukweli ni kwamba anaungana na wadau mbalimbali ambao wanakubaliana hilo kwamba ile ilikuwa ni clear goal, haikuwa offside, ilikuwa ni onside.
Yes bwana, ni Steven Mapunda huyo, yeye anasema kwamba goli la Selemani Mwalimu lilikuwa it was a clear goal. Tukio la Prince Mpumelelo Dube.
Na nikiliangalia tukio la Prince Mpumelelo Dube, alikuwa yuko nyuma zaidi. Ukiangalia katika eneo lile ambalo alikuwa amekaa yeye, alikuwa amekaa nyuma zaidi, tena alikuwa nyuma zaidi ya Rushine De Reuck. Wakati pia unainuka, yeye ndo anaanza kukimbia mpaka anakuja kumpita Rushine, anakwenda kwenye eneo la mpira. Ile ilikuwa ni clear chance, haikuwa offside, haikuwa sehemu yoyote ya kuotea kwa Prince Dube. Aliweza kunyimwa ile nafasi kwa sababu wanasema kwamba katika sheria ya offside kwamba ukizidi eneo lote la mwili ambalo linaweza kuhusisha mguu wako pamoja na mkono, yani mkono ukijumuisha na bega, basi hiyo unakuwa upo katika eneo la kuotea. Kwa hiyo ukiangalia Prince Mpumelelo Dube mwili wake wote ulikuwa eneo sahihi kabisa, alikuwa onside na aliweza kukimbia hatua moja, ndipo alipokwenda kumpita Rushine De Reuck na kwenda kwenye eneo ambalo alikuwa kwenye clear chance. Kwa hiyo ukiangalia katika eneo hilo unaona kabisa kwamba hata Prince Mpumelelo Dube naye pia alikuwa amenyimwa haki yake ya kimsingi, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ni clear chance, alikuwa yeye wa kwanza kufika katika eneo la mpira. Wakati huo ukimwangalia Kasari alikuwa mbali na eneo la kuweza kufanya clearance. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube alikuwa na uwanda mpana zaidi, aidha apige au ampige chenga golikipa na kuweza kufunga. Ilikuwa ni clear chance na ingeweza kubadilisha atmosphere nzima ya mchezo mzima kama Dube angeweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo hayo ni makosa ya kibinadamu ambayo tumeyaona katika dabi ya Kariakoo kwamba waamuzi walichezesha vizuri, makosa ya kibinadamu yametokea na amebalance pande zote mbili. Kwa hiyo sijaona mtu yoyote ambaye ameweza kunyongwa akasema kwamba huyu amenyongwa kuliko mwingine, wote ukiangalia wamenyongwa. Sasa nikija katika ili eneo la kwamba Simba wanashangilia zaidi kuliko Young African, tafsiri yake ni nini? Kwamba Simba imekubali kuwa timu ndogo mbele ya Young African, ndio maana inashangilia kwa kuweza kupata suluhu, kwa sababu Simba sio mara ya kwanza kushangilia hilo, ilianza kushangilia kufungwa goli 1-0. Yaani lile goli la Maxi Mpia Nzengeli, faulo ilipigwa na Clatous Chota Chama, Pimpin Kamara anaurudisha ndani, Max anafunga na Kijiri anaongezea. Ile mechi ilimalizika kwa Simba kushangilia, kwa nini mmetufunga moja? Kwa hiyo kama walianza kushangilia kwa kufungwa goli moja na leo wanakuja kushangilia kwa kuweza kutoka suluhu, tafsiri yake ni kwamba wanaonyesha dhahiri kwamba wao walikuwa underdog mbele ya Young African, kwa sababu hawakutaraji kupata matokeo haya. Kwa matokeo haya kuondoka na alama moja kwao ni matokeo ya ushindi. Lakini kama ingekuwa kuna mtu ambaye ni giant kabisa amekutana na timu ambayo anategemea kupata alama tatu, kwa matokeo haya angeweza kuhuzunika. Kadhalika kama ilivyokuwa kwa Young African. Young African ukiangalia mchezo huu kwao haujakuwa na furaha hata kidogo. Ingawaje ukiangalia hali ya mchezo ilionekana kwamba Simba ana nafasi zaidi, lakini matokeo ya ujumla wake yaliyotokea Yanga hayajamfurahisha ukilinganisha na Simba kumfurahisha. Kwa hiyo tafsiri yake ya moja kwa moja inaonekana kwamba Simba amekuwa mdogo mbele ya Young African ukilinganisha na Yanga mbele ya Simba Sports Club. Kwa hiyo katika hili mimi nakubaliana kabisa kwamba Simba amekuwa mdogo. Na sifa ya timu ndogo inapokutana na timu kubwa inakuwaje? Huwa inajistretch hadi katika eneo lake la mwisho kabisa, yani inatoa hadi tone lake la mwisho. Na Simba ukiangalia waliweza kujivuta mpaka katika eneo lao la mwisho kabisa la kuweza kupambana. Kwa hiyo ina maana kwamba zile sifa ambazo tulikuwa tunaziona Azam akikutana na Simba, Azam akikutana na Yanga, ndizo sifa ambazo tumekuja kuziona Simba alipokutana na Young African, ambapo tulikuwa tunasema kwamba Azam inakuwaje anafanya vizuri akikutana na Simba na Yanga, alafu anacheza kawaida akikutana na timu zingine. Ile character ambayo tulikuwa tunaiona kwa Azam ndipo tumeanza kuiona kwa Simba. Simba anaingia kwenye character ya timu ndogo hususan anapokuja kukutana na Young African. Kwa hiyo hilo kwangu mimi nalitem kama Simba amekubali kuwa mdogo mbele ya Young African, na ndio maana suluhu kwake imekuwa ni sherehe, suluhu kwake imekuwa ni kifijo na ndelemo. Bwana Diego.
Yes, ndivyo ambavyo Garincha Mapunda anadodosa namna hiyo. Mzee Kadege, tunaungurumisha tena. Mzee Kadege bwana, wewe msimamo wako ni upi kwa matukio yote mawili?
Msimamo kama alivyosema tu bwana mchambuzi hapa kwamba wale bwana wamekwama. Ile ni timu ndogo. Kwanza uangalie ukitaka kujua wameshangilia kweli kweli, nimekwambia. Nilikwambia mimi nilikuwa Zanzibar na nimerudi leo jioni. Asubuhi nimewaacha wao kwa sababu watu walikuwa ni wengi kule. Wanapanda boti wanarudi, mimi nimerudi jioni ya leo. Yaani ni sherehe, wanashangilia, wanashangilia kweli kweli. Kwa hiyo narudia tena. Walishangilia, kwa nini hawajashangilia Dodoma na Dodoma Jiji? Kwa sababu Dodoma Jiji Wao kushangilia walikasirika kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufanyaje? Kuwafunga. Sasa draw ya kupata draw kwa Yanga wameshangilia kweli kweli kwa sababu ndio ushindi wao. Lakini Yanga sisi tumekasirika. Nachokwambia ilikuwa vurugu na mtafarakano. Ikabidi tena tukae kikao tena.
Ina maana Yanga nyinyi hamjafurahishwa na Mmevuna alama moja.
Hatujafurahishwa, tumechukia. Tumevuna alama moja na
Sasa ingekuwaje kama mngefungwa kabisa? Selemani amewakosa kosa. Sio amewakosa kosa, alishawatungua. Kama mnashindwa kushukuru kwa alama moja, mngepoteza kabisa ingekuwaje?
Wao wanashangilia kwa sababu Selemani ni offside. Ile ni offside ya wazi. Umeona bwana?
Mzee Kadege.
Ile ni offside ya wazi. Yaani ile kaingilia mchezo. Unaona, ndio maana wanadai goal offside, wanadai mpaka sasa hivi.
Ina maana hata mchambuzi alivyoongea hapo hujamuelewa kabisa.
Mchambuzi ameshakwambia. Haya sasa tunafanya hivi, lile goli na lile Dube goli moja moja, si ndio yale tu. Hatufanye moja moja sasa. Dube goli na mwalimu goli moja moja. Twendeni Dar es Salaam turudi.
Hatuna uhakika kama Dube angefunga.
Dube alikuwa yeye na macho kwa macho na golikipa wao macho anamwacha.
Angeweza kukosa pia.
Basi na mwalimu angeweza kukosa naye pia angejikwaa.
Mwalimu mwalimu tayari Alishafunga tayari mwalimu.
Lakini baada ya kuona yuko offside, afunge. Baada ya kuona kwamba huyu hapa ana hii offside, mwachie afunge.
Wewe mzee Kadege unamchukuliaje golikipa wa Simba Kasari?
Kasari wa kawaida tu. Diarra ndio golikipa bora hapa Afrika.
Mzee
wa kawaida mimi nakwambia. Yaani Kasari na golikipa wao yule aliyokuwa ameumia nani huyu? Aliondoka nani huyu?
Musa Kamara.
Musa Kamara, Pipi huyo Pipi. Huyo Pipi na huyu Asali. Hawa wanafanana viwango vyao. Golikipa bora ni golikipa wa Yanga. Jana mwenyewe umeiona. Katika wachezaji 11 yeye ndo kama mchezaji bora. Yeye ndo kama mchezaji bora akachukua tuzo ya mchezaji bora mechi ile.
Ila Yanga
magoli nafasi 8 10 wamepoteza zote, Diarra kaokoa.
Mbele ya Simba Yanga alionekana ashambulii kabisa, afiki golini.
Nani?
Yanga.
Yanga kweli kwa kutubana walitubana. Tukubali kwamba jana Simba walikuwa bora. Wakaja kama nyuki, wametushambulia mwanzo mwisho. Nimekwambia hivi, Kapombe kila dakika 5 alikuwa anakunywa maji. Anapelekwa
Shabalala.
Shabalala. Kapombe nani Shabalala kapelekwa kweli kweli upande wake kule na yule Guys amempeleka kweli kweli mpaka mimi nikawa namuonea huruma. Jana kwa kweli Simba walikuwa bora, lakini wameshindwa kutufunga jana. Hiyo kitu sahauni tena, sahau, waambie wasahau. Wataendelea kulalamika hivyo kwa goal offside ile. Hawatatufunga tena, mimi nakwambia. Tumeshagundua.
Mzee Kadege anasema kwamba wameshagundua na hatawafunga tena. Hizo janja janja zao washazishtukia. Mapunda, summarize sasa, nataka tutamatishe hapa. Tumekuja tu kufanya round up.
Ndio.
Tayari tulishawapatia watu tathmini na chambuzi kuhusiana na mchezo husika. Hapa tunaweka tu dondoo.
Ndio.
Si ndio? Tuseme timu zote mbili zimepata alarm, alert kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Tunafahamu ligi ni marathon.
Yeah.
Hiyo alert itakuwa ni ya namna gani kwa timu zote mbili? Yanga itakuwa imepata alert ya namna gani na Simba itakuwa imepata alert ya namna gani?
Mimi naiona hatari zaidi ipo kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa ile alama ambayo wameweza kuitoa kwa Young African, kwa sababu Young African ukiangalia katika mchezo huu walivyokuwa wanaingia, hata ukiangalia namna maandalizi yake yalivyo, namna mchezo ulivyokuwa unauchukulia, seriousness yake ilivyokuwa, haikuwa katika ile seriousness ya hali ya juu sana kama alivyokuwa Simba. Simba wanaonekana kabisa walikuwa serious. Ukimwangalia Clatous Magoli siku ya mazoezi, siku moja kuelekea mchezo, Magoli yuko uwanjani na viongozi wote wako uwanjani, wanazunguka wacheki na yoyote. Yani unaona kabisa kwamba Simba waliuma meno, hii mechi sisi tunahitaji kwa namna moja au nyingine. Walijitoa katika tone la bora mwisho kabisa kuhitaji kwamba hii mechi waweze kufunga, na ndio maana ukiangalia toka mpira unaanza, toka dakika ya kwanza unaiona kabisa kwamba walikuwa wako rahisi sana kureact pale Yanga wanaposhika mpira, wao wa kwanza kufika, walicheza kwa mchecheto, yani walitatalika kweli kweli ukilinganisha na upande wa Young African. Sasa kinachotokea ni kwamba hii wamekwenda kumwamsha Yanga kwa sababu Yanga kitu ambacho anajivunia ni kwamba kikosi chake ambacho kimeweza kuwa kikitawala soka la Afrika kwa 60% bado kipo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa Yanga sasa wanakwenda kuweka uthabiti katika kila mchezo. Na je, hii effort ambayo wameitoa Simba dhidi ya Yanga wataweza kutoa kwa kila mechi? Yaani watakuwa na mwendelezo wa kuweza kutoa effort hii ambayo wameweza kuitoa, hii intensity itakuwa na mwendelezo au itakuwa kama tulivyozoea kwa miaka ya nyuma kwa Azam?
Hebu tazama, Azam anakwenda kutoa suluhu ya sare ya goli 2-2. Maanake kwamba anakwenda kupata sare ya 5. Ina maana tafsiri yake ni kwamba ashaangusha alama 10 mpaka hivi sasa. Ambapo ukimwangalia kwa upande wa Young African yeye ameangusha alama 4 tu. Ukimwangalia Simba yuko nyuma kwa alama ngapi? Alama 5, Akiwa ameangusha alama ngapi?
5.
Akiwa ameangusha alama 2 jumlisha 3 5, alama 6. Azam kaangusha alama 10, Simba kaangusha alama 6.
Ndio.
Young Africa kaangusha alama 4. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba upande wa mbio za ubingwa Yanga namuona akiwa na udhatiti wa hali ya juu, kuona kwamba tayari washindani wake ambao wamekuwa threat kama Simba, Azam tayari wao washaanza kumpa uhaueni. Kwa hiyo kwa matokeo hayo mimi naiona Yanga ikiwa inakwenda kupata uwanda mpana zaidi, kwa sababu Young African pia kuna wachezaji ambao hawapati nafasi, yani wana kiwango cha kuweza kucheza kwa kujitoa hadi katika tone la mwisho, lakini hawapati nafasi. Wakina Azizi Andambwile walikuwa wameanza msimu kwa kuweza kucheza, lakini kwa sasa toka ujio wa mwalimu mpya hawapati nafasi. Kwa hiyo hiyo inaniaminisha kabisa kwamba kama ikitokea kwamba sasa tunaanza kujituma, tuanze kutoa tone letu la mwisho, ina maana kwamba Young African wana uwanda mpana zaidi, kwa sababu kikosi chao ni kipana na kuna wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naiona ni hatari zaidi kwa upande wa Simba kuelekea mechi za mbeleni, na hata mechi ya mwisho ambao watakuja kucheza Simba na Young African itakuwa ni mechi ambayo Simba watakuwa na wakati mgumu zaidi ukilinganisha na Young African, kwa sababu kama wameshindwa kumsimamisha Yanga ambaye unaiona katika mchezo huu hawakuwa vizuri, ukimwangalia Max hakuwa vizuri, Mudathiri hakuwa vizuri, ukija ukimwangalia Depo hakuwa vizuri, ukimwangalia Prince Dube hakuwa vizuri, ukiangalia Mohamed Damaro Kamara hakuwa vizuri, ukimwangalia Duke Abuya hakuwa vizuri, na makosa wameadmiti makosa zaidi ya mara 3. Simba wameshindwa kuwaadhibu. Je, vipi wakija kuwa vizuri? Lakini pia kitu ambacho mimi nakiona kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani, wachezaji wa Young African huwa kuna kitu huwa kinawatokea. Rejea mechi ya Kibu Dennis Mkandaji anafunga goli la pili, la kwanza lafungwa na Enoch Kinonga, kilikuwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Simba waliweza kupata matokeo ya goli 2-0. Mchezo uliomalizika wapo kwenye mwezi wa Ramadhani, Simba wameshindwa kupata matokeo, Yanga wamepata matokeo ya suluhu ambao kwao wanayatem kama matokeo mabaya. Kuna mtu atakuja kunishambulia kwamba inakuwaje unaipa maua Yanga kwa matokeo mabaya, kwa sababu atmosphere inaonyesha mashabiki wa Young African wanaonekana kuto kufurahia matokeo walioyapata. Mashabiki wa Simba wanaonekana kuyafurahia matokeo ambayo wameyapata. Tafsiri yake ni kwamba Simba wamepata matokeo ambao kwao ni yana furaha, Yanga wamepata matokeo ambao kwao yana huzuni. Sasa ogopa sana mtu ambaye amefanya mtihani akapata 81, ambao sisi walimu tunasema 81 ni A ya kwanza, kwamba hii ni A flat. Umeelewa vizuri? Amepata 81 alafu anaanza kulia kwa sababu mwalimu umenikosesha. Anaona 81 ndogo. Wakati kuna mtu amepata 51 C ya kwanza, anasema asante Mungu, alhamdulillah, hii 51 kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa upande wa Young African ukiangalia na Simba, Yanga na nafasi ambayo kwake yeye inaweza kumjengea udhatiti mkubwa zaidi kwa siku za usoni na kuja kumpa awareness ya maana sana ukimlinganisha na Simba Sports Club.
Yes, bwana Mapunda Steven, ndivyo ambavyo anatusindikiza mpaka kufikia tamati ya kile ambacho tumekuwa tukichambua hapa kwa ajili yako wewe. Mimi naitwa Diego Mashuhuri, nilikuwa na mzee Kadege, kadhalika Steven Mapunda.